Bwana bibi Aziza alikuwa atandika zake kitanda huku bwana mkubwa Devran alikuwa anamchungulia. Sasa bwana mkubwa Devran anataka wapashe kipolo. Sasa mwisho wa siku bibi akamuuliza mama kwani ameondoka? Ambia mama kashaondoka. Bana atarudi bana. Umemuuliza usikuta asubiria hapo nje. Ambia bana mama kashaondoka bana, mimi tafadhali basi tuendelee tulipo ishia jana, huku bibi akiwa kabisa amesharidhia, ila mwisho wa siku ambia utanifundisha basi. Haya, akafika kitandani anataka kufanya tu, mlango kagonga. Kuku aliyegonga mlango ni huyu mama. Huyu mama anamwambia vipi, kulikoni bana? Kwani nimekuja muda sio sahihi? Ambia hapana, hamna chochote. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa alimwambia sikiliza, kuna mmoja anataka mahusiano yapo, kuna mwingine hataki mahusiano yapo. Mwisho wa siku ile mama akamwambia jamani, nataka nije kuwapa taarifa ya kwamba hivi leo kutakuwa na usiku wa hina, kwa hiyo ni kuja kuwapa hiyo taarifa na hiyo itafanyika hotelini kwako Devran. Umeelewa mwanangu? Naombeni sana sana leo tufanye hilo jambo letu. Mwanangu usiwe na aibu, huyu ni mume wako halali. Mwisho wa siku ile mama akaondoka, akaacha wale wawili wako pale wanaendelea kutiatia story. Mwisho wa siku wakaingia zao ndani. Huko naye bwana mkubwa Yavuzi anafika, ambia mama, vipi? Kila kitu kimeenda sawa? Ambia ndio kimeenda sawa. Vipi mimi nitakuja? Ambia wewe mwanangu bado sana, tafadhali nakuomba uwe mpole. Bwana mkubwa Yavuzi yeye ndo aliyeandaa hiyo sherehe, lakini bwana mkubwa anaambia usiende kwanza mwanangu, tafadhali. Alitaka kumpiga kibao, ila mwisho wa siku mama akamwambia mwanangu, niache kwanza mimi niweke mipango vizuri, alafu kisha wewe ndio utakuja kwa juu. Mwisho wa siku bwana mkubwa Yavuzi alimind, ila alikuwa hana namna, akamwambia mamake tuelekee sasa tukamfanyie shopping. Sasa kwa upande wa pili mamake na Devran anamwashia moto sana huyu bibi Mariam, anakuambia umezingua pakubwa, bado kidogo tu mwanangu afe. Mama tafadhali nakuomba nisamee. Ambia mshezi mkubwa. Akaanza sasa kumfokea fokea. Mwisho wa siku yule bibi Mariam akajutia sasa kwa kosa alilofanya. Mwisho wa siku akamwambia sikiliza, inabidi sasa tutafute namna nyingine ya Devran ili aweze kukutaka wewe. Kwa hiyo ninachobidi sasa hivi uwe mpole. Sawa mama, nitafanya vile utakavyo. Mwisho wa siku sasa hawa wakafika mpaka hapa hoteli, ambia sasa inabidi tuanze kuandaa ile taratibu zote za hina zikae fresh. Ambia sawa. Mwisho wa siku Devran pamoja na Aziza wakaitwa na mama yao kule juu. Sasa ukabaki Zehra pamoja na kaka yake. Wakati wako pale wakaanza kuzunazana. Mwisho wa siku bwana mkubwa huyu Yusuf akaingia pale. Yusuf ambaye mwache mdogo wangu kaa naye mbali. Ila bwana mkubwa Yusuf alifuata bibi Zehra kutaka kuongea naye. Ila akatokea Firat. Firat akamwambia vipi wewe wako unataka nini? Bibi akamwambia wewe jamaa tafadhali nakuomba msigombane. Mwisho wa siku Yusuf akaondoka akamwacha pale bwana mkubwa Firat pamoja na bibi Zehra. Mwisho wa siku Firat na Zehra wakaongea kidogo tu, naambia unakuja na mtu mjinga kama yule. Mwisho wa siku akapanda kwenye lift na kwenda zao kazini kule juu. Sasa kwa upande wa pili, mamake na Devran anamwombea bibi Mariam msamaha mbele ya bwana mkubwa Devran pamoja na bibi Aziza, akamwambia tafadhali naombeni mumsamehe sana huyu Mariam na mimi mwenyewe, kwa sababu sasa hivi mahusiano yenu hawezi kuingiliwa na chochote. Mwisho wa siku sasa kabidi aambie kwamba hivi Mariam kurudi kwa bibi yake hivi haiwezekani, kwani huu sasa ni mzigo, tafadhali mwanangu nakuomba upokee. Mwisho wa siku mama akaambia tafadhali mama usilie, kila kitu kitaenda sawa. Akaja sasa huyu jamaa akamwambia hivi mama yake na Uzunka yuko hapa, amekuja kutoa taarifa kwamba hivi leo kutakuwa na usiku wa hina. Jambo lile limshangaza sana mama yake na Devran.